Wafanyibiashara wanaouza vyakula katika eneo la Kerugoya wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa kaunti hiyo. Wafanyibiashara hao wanasema kuwa sasa hawana namna ya kujitafutia tonge la siku sababu ya kukamatwa kila mara na maafisa hao ambao wanadai kuwaitisha hongo. Wanasema kuwa maafisa hao wanatumia kisingizio cha mlipuko wa kipindupindu kuwahangaisha.
Wĩra ũtĩrutĩka gĩtũmi nĩ kĩmwe na kũrĩa kũngĩ tũkorwo na mathĩna marĩkũ
Thaa 1 cia ũtukũ.
Niĩ na ũrĩa twathire nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, ndoka nĩkuo ngũciona?
ũguo. Tumehangaika na tumehangaishwa zaidi na hawa watu wanajiita public health officers. Hawa watu wanakuja wanakamata watu wetu, wanapeleka pale ndani, wakipeleka ndani wanaenda kuandikisha makosa ambayo hakuna. Mtu ameshikwa na githeri, unasikia tena ameambiwa alikuwa amefungua hoteli. Watu wengine mambo inakuwa ni mzozo, tunakuwa kila wakati ni mambo kuwekelewa, kuwekelewa, kuwekelewa.
Wao watu wa hoteli wachafu hata kukuliko. Mtu anakuja na gari kubwa, anakuja na Prado, anasimamisha mahali niko nikipika chapo. Ananunua chapo, unajua chapo ya hoteli ni chafu. Hiyo mlango yenyewe unaiona ukiingia ndani ni chafu. Na wanasema watu wote medical. Wakikushika anakuambia chukua medical, anakuuza medical. Si ndio? Ukienda kuchukua medical anakuambia kuna medical ya barabara. Unasikia? Anakuambia atakupatia medical ya barabara. Kama huna medical anakuambia upatie kitu kidogo. Anataka 5,000. Ukikosa kupatia 5,000 anakupeleka ndani. Ukienda huko ndani nao wanataka 6,000. Wewe unauza chapo moja unasanga shilingi 10. 6,000 unatoa wapi?
Nyumba ya kukosa na kati, huyo mtoto nitampeleka wapi? Nimekosa za kumpangia nyumba. Sina kazi ya kufanya ndio nimpangie nyumba. Mtoto hawezi panga nyumba juu hana kazi. Sasa nifanyeje? Niambieni. Niko na tabu mingi sana.